Wakati baadaye tukaja kuona tena video za yeye anahojiwa na Diva, vitu ambavyo sisi tulimhoji pale na akazungumza kule, alienda kuzungumza vitu viwili tofauti. Na nakumbuka video yake ya kwanza alisema kwamba yeye anahitaji mahitaji ya mtoto, haki ya mtoto na pasipoti, alafu katishwa hivi. Kwa akili za haraka haraka, SHEKHE WALID anaweza akakosa 150,000 ya kumpa nini mtoto pasipoti? Haya, tuende tukirudi nyuma, yeye mahitaji aliyokuwa anasema mwanzo pale kwenye nini, kuna mdada alimjibu kabla mimi sijapanda, alimjibu kwamba walikuwa kwenye mahusiano ndani ya miaka 4, baadaye wakaja kuachana, alafu akaja kujikuta ni mjamzito. Minzi aliondoka bila ujauzito, akaja akarejea na ujauzito. So kwa mtu mwenye akili timamu lazima utajiuliza, je, nilimtariki kabla ya nini? Kabla ya hajawa na mimba au ilikuwaje? Maanake sijui, hatuwezi kujaji sasa hapo kwamba alipima au hakupima. Lakini pia baadaye huyu dada nasikia Diva kwa hapa tunanukuu maneno ya Diva, alimuuliza shekhe kwamba mbona huzungumzi? Akasema sitaki kumdhalili mtoto mama wa mtoto wangu, vyeti vya ndoa vipo na nini na kila kitu. Sasa huyu shekhe akasema kwamba yeye binafsi hawezi kumuoa mwanamke kama huyu. Mi nilitaka nimuulize swali. Kwa hiyo mtu akisilimu akarudi kwenye Uislamu alafu akakiri kuachana na vitu ambavyo zamani alivifanya, wewe huwezi kumuoa kwa sababu zipi? Na je, na hao watu ambao wanatenda matendo mabaya na kumrejea Allah yani wasipolinganiwa watarudi vipi kwenye maneno ya Allah au kumfata Allah? Ukisema kwamba wewe huwezi kuwakaribia. Kuna watu hapa pia walikuwa wanauliza maswali kwamba sijui shehe kwa nini anakuwa na watu ambao wana miziki na nini na nini. Binafsi nilikuwa tunawauliza hapo chini, kwa sababu nimepata nafasi ya kupanda hapa niwaulize na wenyewe kama mashehe wakiwafata tu wale ambao ni wema, hawa ambao sio wema watalinganiwa na nani ili kurudi kwenye haki? Yangu ni hayo tu machache.
Okay, mimi na maswali mawili matatu nataka nikuulize katika maelezo yako.
Naam.
Ndugu yetu ameeleza vizuri sana sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuhusu kupima DNA ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameieleza ambayo ni kiapo. Sasa mimi nataka nikuulize, DNA imetengenezwa na binadamu au imetengenezwa na Mwenyezi Mungu?
Imetengenezwa na binadamu.
Na hujawahi kuona kwamba kuna watu wanalalamikia DNA kwamba majibu yaliyotoka yametengenezwa?
Zipo,
Hayo malalamiko yapo hayapo?
yapo.
Lakini katika kiapo cha Allah ulishawahi kupata malalamiko yoyote?
Hapana, lakini naomba nikuulize hapo hapo, ngoja nikujibu.
Kwa hiyo sheria ya Allah, subiri kidogo hapo, nataka kabla hujanijibu, nataka nikuweke sawa.
Tuwe tunaulizana kwenye hilo hilo swali tunajibishana.
Sawa. Sasa swali langu ni kwamba katika yale ambayo ya binadamu yana malalamiko, hayana malalamiko?
Ehe. Yaani kwa binadamu kuna malalamiko, lakini ukumbuke sasa karne hii tuliyopo, mwanamke mmoja anaweza kuwa anamiliki wanaume zaidi ya wawili. Kwa mfano, Allah anisamehe, lakini hapa jirani kuna dada ambaye ana vyeti vitatu afu mtoto ni mmoja. Means hao watoto huyu baba akija anamuonyesha hiki cheti, huyu baba mwingine akija anamuonyesha hiki cheti, na hao wababa wote wamemhudumia huyo mtoto, na mpaka hivi ninavyoongea na wewe sisi tunajua, lakini yeye hajui huyo baba kwamba huyo mtoto ana baba zake watatu, na mpaka hapo alipo yeye, kuna siku mimi niliwahi kumuuliza hiki unachokifanya, siku wazazi wa baba wakija kutaka mtoto itakuwaje? Akaniambia labda wanisaidie kupima DNA kwa sababu wote nilitembea nao siku moja. Sijui unaelewa.
Ehe.
Kwa hiyo ukisema kwamba cheti, mimi na wenyewe nina watoto naweza nikachukua cheti nikatengeneza tu, ni kadi unaenda unachukua hapo unaandika, sawa eh?
Ehe.
Lakini pia ili kumpa haki mtu ambaye tayari huyu yupo, lakini hata kama tukisema basi tuseme kwamba hiyo hiyo ya kuwapa isiwepo, kwa akili zako za haraka haraka, huyu dada alidai anataka passport. Passport ni 150,000. SHEKHE WALID anasaidia watu wangapi zaidi ya hata hiyo ya 150,000 ashindwe kumpa mtoto wake?
Hiyo pesa hiyo 150,000, kwa sababu kwa kunukuu kwa maneno yake alivyomwambia Diva, sitaki kumdhalili mama wa mtoto wangu, minzi ameshamkubali. Lakini pia nikirudi nyuma, juzi huyu binti baada ya kutaka kumjibu huyu Diva kwamba Diva aliposti kwamba nina cheti cha ndoa nitakiposti. Huyu dada ndo akaichukua ile posti ile akamwambia Diva, mimi sikukwambia kwamba nimeolewa, na kama niliambiwa nipime DNA, kama ningelikataa, mbona walikuwa wananipa pesa, walikuwa wananipa pesa za nini? Sijui unanielewa.
Sasa alilalamikia za nini?
Sasa mimi nikauliza kama kumbe pesa ulikuwa unapewa, ulikuja mtandaoni kulalamikia pesa za nini?
Mm. Ewa, ehe.
Umeona kitu kama hicho? Kwa hiyo ukimsikiliza vizuri vitu anarudi mbele, anarudi nyuma.
Sawa. Mm.
Lakini pia kuna video tena baada ya watu kumsakama sana kwenye peji yake kwamba umemsababisha shekhe aachishwe madaraka, akasema hapana, mimi msinilaumu kwamba nimemwachisha shehe madaraka. Shehe wamemsimamisha hao watu wake wana shida zao binafsi. Yaani ukimsikiliza vizuri, kama kuna mtu ambaye anampampu kufanya kile kitu, kwa sababu yani akiwa anazungumza, hata kama ni kweli Kiswahili sio lugha yake, lakini ananyoosha maneno kabisa, unayasikiliza vizuri, yani wanamuelewesha hiki, akija kuongea anajichanganya hivi, yani ukweli unabaki tu kujitenga na uongo.
Hosti, mi naomba nimuulize huyu dada, naomba nimuulize.
Sasa mimi narudi kwenye karibu karibu karibu.
Ukhti, unaiamini BAKWATA?
Mimi siamini BAKWATA, ila naamini maneno ya Mwenyezi Mungu ambayo yanaongeleka pale.
Swali la pili, unaamini maamuzi ya BAKWATA juu ya hili jambo?
Hapana,
Kwa nini?
kwa sababu BAKWATA ndo iliamua vurugu ya Sheikh Kishki na nani yule na Sheikh Ustaz Juma na Msoma. Yule Ustaz Juma na Msoma alizungumza, akazungumza akatukana anavyojua, Sheikh Kishki hakujibu. Wakamuita huyo Sheikh Kishki, wakamuita na huyo Ustaz Juma, wakakaa wakayazungumza, zilipita karibuni wiki nzima ndo kuja kulipatia nanili mwafaka. Lakini hili la shekhe, binti alizungumza tarehe 14, tarehe 15, tarehe kumi na alizungumza tarehe 14, tarehe 15, tarehe 16 akawa ameshaondolewa madarakani. Hilo swala la uchunguzi kufuatilia kwamba kinachozungumza ni kweli ama si kweli, ni naniliu ilifanyika saa ngapi. Lakini pia kuna maneno na video tuliona, nani yule anafika anajipigisha magoti aliyepewa kwa muda, alijipigisha magoti na kutamka maneno haya na nukuu, mimi nitawaongoza watu, sitofanya kwa ajili ya manufaa yangu binafsi. Sijui unaelewa? Kajipigisha magoti afu katamka hayo maneno kwamba mimi nitaongoza watu, sitokufanya kwa manufaa yangu binafsi. Means anamaanisha kwamba aliyekuwepo alikuwa anafanya kwa manufaa yake binafsi. Hayo ya manufaa yake binafsi yamezungumziwa saa ngapi?
Hapana, hapana. Hapana. Kwanza ni kukumbushe jambo dogo tu kwamba maamuzi ya BAKWATA, mimi kama mimi, maamuzi ya BAKWATA nayaheshimu kwa sababu ni chombo ambacho kuna watu tumekiamini. Hata we kama hujakiamini, sisi kuna watu wengine tumekiamini. Ni chombo ambacho kinatuongoza, ni chombo ambacho kina misimamo yake, na ni chombo ambacho tunatakiwa tukisikilize kwa sababu kipo juu yetu. Mimi kama mimi. Lakini hicho hicho chombo wewe pia ukipata matatizo unakikimbilia hicho chombo, kitu ambacho ulikuwa hukijui. Wewe ukipata matatizo katika maisha yako ya kawaida unaenda katika hicho chombo kuomba msaada kama ni Muislamu. Sasa jambo tu la kufikiri na la kuliweka sawa juu yako ili uweze kuelewa kwamba Sheikh Walidi hajatolewa kisa hilo jambo kwa sababu BAKWATA hawajaliweka wazi.
Ehe, basi wangelinda heshima kwa sababu Qur'ani yenyewe inasema usimdhalili, walimdhalili.
Sasa unapaswa kusikiliza kwanza, wewe lisikilize. Wewe.
Kama ingekuwa twende taratibu, tunajibishana. Kama ingekuwa ni hapa tunacho mimi kwanza na mimi nikueleweshe. Mimi binafsi kinachonisababisha, yani kilichonisababisha mpaka nione wamemuonea ni kitu gani? Binadamu anatenda makosa, na kama kuna makosa alitenda ambayo yanafaa kumtoa kwenye uongozi ilikuwa ni sahihi. Lakini kwa nini hawakumtengua kabla ya hili sakata? Waje kumshusha kwenye uongozi Katikati ya shutuma kali na ngumu kama hizi, je, wale ambao walikuwa ni Wakristo ambao walikuwa wanamotivetiwa na yeye ili kuingia kwenye dini wamemchukulia vipi huyo shehe na kuiona dini yetu ikoje?
Katika kipengele cha kuteuliwa na kutenguliwa haya ni mambo ya katiba. Sasa ukija kwenye BAKWATA wana katiba, yaani kama sasa hivi tunavyozungumza, kesho au kesho kutwa kuna kitu wameshakiandika katika katiba wanatakiwa kukifata. Hatujui mimi na wewe, lakini wana vikao, kuna kitu wameshaandika. Kitakachotokea chochote, wao lazima walichokiandika wakieleze. Kwa hiyo sisi hatujui mambo ya nyuma. Kitu
Sasa hapo wameidhalili dini, wamemdhalili yeye.
Hapana, hapana, hawajadhalili dini wala hawajamdhalilisha yeye. Kitu ambacho tunatakiwa tukielewe kwamba BAKWATA ina msimamo wake na imefanya maamuzi katika baraza la kikao. Unajua hajatoka.
Ushafuatilia comment za Wakristo na Waislamu?
Sisi hatupo kwenye comment, yaani tupo tunasikiliza maamuzi yako na ushauri wako na mimi ya kwangu. Ukisema
Ndio maana nakueleza sisi yule si.